Nanga last time haukuja na huyu bibie sikio ulivyokuja, eh?
Kweli kweli.
Chukua mic hapo. Ni nani?
Huyu anaitwa Zama. Ya, ni msanii wetu mpya wa kike tuliyebakia naye.
Ngoja sasa hapo tu wenye tuliyebaki naye.
Kwani wameisha?
Wengine wameenda wapi?
Bwana, wengine wanatukimbia wakipata majina, wanafunguliwa biashara, kwa hiyo sisi wengine tunakuwa hatuna maana.
Kuna mwingine anaweza hajui nani kakukimbia. Tutajie wale hata watatu wanne ambao wengi
Wengi.
Ah, ambao sisi yani au
wenye majina yani ambao wewe unaona hawa wenye majina wamenikimbia.
Yaani uzuri wa wanawake kwenye comedy waga wapati majina makubwa.
oh, yeah.
Yaani klipu mbili tatu tu mshefa akielewa, anapanda dau, anamfungulia duka, sitaki ufanye.
Tatizo nyie mkishutigi huwa mnazingatiaga baadhi ya maeneo. Kwa hiyo ni rahisi wao kuweza pia kupata hizo opportunity.
Sasa unaangalia wateja ni kina nani?
Wewe
Ah, ndio, kuna vitu vinatumika sana. Kuna mmoja anakuta yeye
Sasa huko kwa nini huyu hajaondoka zama? Au naye anasubiri clip itrend?
Katika watu ambao tumefanya nao ni mwanamke ambaye anajaribu kutuonyesha kwamba anaipenda sana.
Yeah, ni kwamba mimi am tofauti. Mpe mic tumsikie mwenyewe sasa.
Ehe, yani yeah.
japo kwa mtu anaweza akaipenda sana hata kama kaenda kwenye mahusiano mengine huko, lakini kwa nini kabaki?
Kumbe muda wake bado tukukimbia. Kwa nini umebaki? Wengine wote wamekimbia wewe. Au hawakuonioni bado muda?
Hapana, sinazingatia ambacho nakihitaji.
Wewe unahitaji nini haswa?
Kufika mbali, kuendelea kufanya vizuri, hivyo.
Kwa kitokea mtu sasa hivi kama alivyosema Nanga bana, mimi sitaki kufanya. Kuna biashara hii hapa, mchongo huu hapa, chana nayo michongo, utakataa wewe?
Chana nao.
Inategemea lakini.
Mbona tunaachwa na huyu?
Hapana, sio hivyo, nimesema tu unaweza ukafikiria kwanza. Huwezi kukurupuka kwenda, unaangalia.
Ni kweli wasichana wengi wanaingia kwenye hii tasnia ya comedy au hizi short clips na nini kwa kutafuta hizo tu opportunities za kutoka, na sio sanaa kama sanaa au vipaji kama vipaji.
Baadhi yao, sio wote, lakini asilimia kubwa ndo hivyo.
Simekuwa ndo style yao.
Yeah.
Na kweli mimi nawaonaga sana.
Kwa sababu usumbufu mwingi DM.
Wewe unakusumbua pia?
Wanasumbua.
Hajatokea tu kukusumbua vizuri.
Au labda yupo kwenye mahusiano mkubwa.
Hapana, sina maana hiyo. Hapana.
Au unampenda sana uliyeko naye sasa hivi?
Hamna, kupenda tu unachokifanya.
Ah, okay.
Hawajajichanganya tu. Wakifungulia duka la abaya hivi vipi?
Kwa msimu huu?
Kwa msimu huu ya duka lako la abaya pale, mzigo huu hapa fresh. Acha Nanga hapo bwana, achana naye.
Yale si yanakuwa ya muda mfupi. Mtu anaweza akapata bahati akafanikiwa, lakini mwingine anaweza akawa ametamanishwa vile, alafu isiendelee kuwa vile, akawa amedrop zaidi ya pale ambapo amekuwa.
Nice. Bwana, tuko na birthday boy pia.
Bana, wako smart hapa.
Mkabidhi mic.
Unajua basi yako afu kwenye TV sio mchezo.
Anazingatia hatari. Sio wote wanapata opportunity hiyo ujue.
Ah, wachache sana.
Alafu kipindi cha usiku akitoka kama
Wao nyoka wengi.
watakoma. Watakoma. Sasa sisi tunataka upige picha, ukaweke picha mbao. Best yangu siku nilikuwa FNL.
Tukimaliza anapigwa picha na nani pale, anagonga picha pale, hiyo siku ya birthday huko kideoni.
Bwana, umesherehekea vipi kwanza sherehe yako ya kuzaliwa tarehe kama leo? Kwa sababu kuna mambo memfungo, kuna charisma. Wewe umesherehekea vipi?
Mimi nimesherehekea tu home na ndugu zangu, tumefuturu hivyo.
Na ndo wewe ndo umetucheleweshea kuja kwenye kipindi. Tulikuwa tunakutafuta.
Ah, sasa yeye aliwahi.
Tulikuwa tunamtafuta.
Birthday boy aliwahi.
Aliwahi?
Mimi
Mkubwa hapo kidogo.
Mkubwa tutamhoji baadaye. So umekula futari nini nyumbani with family na nini?
ya tumekula futari pale, ya wishes kibao, na shukuru wote walioniwishi. Hivyo hamna sherehe ile kubwa kusema nimewaalika watu, hapana.
Au sherehe tu kutoka hapa. Usiogope kutualika.
Inawezekana.
Lolote linaweza likatokea
Usiwadanganye bwana, waambie tu ukweli, hamna jambo. Subiri mpaka sikukuu na nini.
kabisa.
Birthday za Ramadhani.
Yes. Bwana, ulikuwepo kwenye tuzo za comedy.
Yeah.
Una comment gani kuhusiana na hiyo tukio au hiyo organization nzima, uandaji na nini?
Kila kitu kilienda poa. Kila kitu kilienda poa kwa sababu ni mwanzo. Sikuona mapungufu. Mimi nimeona kila kitu kimekuwa blessed na Tunachokiomba sisi kama comedian, next time tuwe wafanye zaidi ya pale. Kama kuna mpango wa kuongeza mtonyo basi waongeze, kwa sababu sasa hivi vijana wameingia kweli chimbo, wanafanya kazi. Ya, mimi sikuona mapungufu. Kila kitu
Kuna baadhi ya watu wanasema
Ila
kimeweka sawa.
yule hakudeserve kupata best male sijui nini.
yani
Comedian, yes.
Kwa sababu hana tuzo zingine huku nyuma.
Yes.
Itakiwa nazo zingine nyuma ili aweze kupata hiyo kubwa.
Ya, nimeona hata mimi nimeona, lakini uzuri wa wote walikuwa wanazungumza sio watu wa comedy. Hilo jambo la kwanza. Wengi walikuwa wanazungumza sio wafuatiliaji wa comedy. Kwa sababu ukisema kuwa na tuzo hizo nyuma, hizi tuzo ndo za kwanza. Sijui unanielewa. Tuzo ambazo zilikuwa zinagaiwa ni tuzo ambazo ukiomba hata wewe unapewa. Sijui unaelewa. Yaani ni tuzo fulani ambazo unaenda unatuma maombi, ukiwa
Zile za kutuma maombi zile.
za kura zo.
mtu wa kupiga promo mara mbili mara tatu unapewa. Mimi hizo tuzo mara nyingi sipendi kushiriki. Mimi tuzo niliyokuwa nayo ya kwanza ambayo mimi mwenyewe naifurahia mpaka kesho ni ile tuzo ambayo walinipa Twitter. Sijui unanielewa. Mimi sikuwahi kujiunga Twitter.
Aha.
Lakini watu wa Twitter wakaja kunipa tuzo, mimi ndo mchekeshaji bora 24 25.
Wameona kwenye Twitter.
Sio unanielewa? Wakati mimi siko huko, ni wao tu wameamua wenyewe.
Tuzo za watu wa ovyo.
Sio unanielewa? Zile ndo tuzo ambazo mimi mwenyewe nikasema yes, nafanya vizuri, na Tanzania Comedy Award walivyokuja hivyo nikabidhi, nikasema na deserve. Yeah.
Safi sana.
Lakini bwana Tibwe, mapungufu mimi nahisi alikuwa ujue kuna Wakongwe walimind hivi bwana, mtu kama
Hongera.
Yes.
Bambo nilimuona Mwogo Mchungu wanasema da sisi wakubwa wa kazi afu mnakuja kuwapa hapa tuzo kama mnakuja kutuchoresha.
Yeah. Yeah. Sasa sijaelewa Wakongo wao walikuwa wanataka wapewe tuzo sehemu gani, kwa sababu ilikuwepo tuzo ya heshima, ilikuwepo na amechukua Joti. Nadhani kwao wana deserve. Unajua Joti ni mwamba wa vipindi vyote. Wao kuna sehemu wamedrop, sijui unanielewa.
Hatari.
Kwa sababu huwezi sasa hivi eti Bambo kamsimamisha na Nanga. Sio kweli, anafanya vizuri na hata ukienda mikoani atakupiga KO mbaya, lakini ukija kwenye social media Nanga anafanya vizuri kuliko yeye, sijui unanielewa. Na hata ukija kwenye kipengele cha kuomba kula, watu ambao wanamshabikia Bambo sio watu ambao wanaweza kahangaika mitandaoni kukupigia kula. Ni lazima tu mimi nitashinda. Leo sio unamchukua Kingwendu hapa afu unamweka na Kiredio au watoto wa chuo vipi? Sijui unanielewa. Kwa hiyo kuna kipindi ambacho lazima wakubaliane na ukweli.
Kwa hiyo unaweza kuta wale kuwekwa mle walikuwa wamekosewa.
Hawakukosewa, hawakukosewa kwa sababu waliwekwa kwenye tuzo za heshima.
Wale itakuwa wapewe tuzo za heshima.
Sijui unaelewa. Mimi naona zile complaints sijajua wao walifikiriaje, lakini kuwepo kwenye tuzo za heshima mimi niliona wana deserve.
Maana hela na
Yeah, yani mimi naona kwenye heshima ingekaa tu hapo.
Yes.
Huwezi kumpa Bambo best male of the year, comedian male of the year.
Sasa labda wao tukaenda ukampa, haiwezekani.
2025 au hata wale majina yao yangetumika kwenye categories tu.
Anatumike wai.
Yatumike yani kama unavyosikia labda Kendrick Lamar kwenye tuzo fulani. No, majina.
Amefanya kitu.
No, hao wamefanya makubwa.
Lakini siwezi kumweka kwenye, huwezi kumweka best male of the year wakati hana kitu kwenye year.
So yani zile umeona category zile unazipa majina. Kama kuna category unatumia majuto fulani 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 ya category. Sio kama hao wapo kwenye hizo tuzo.
Yani wangestipa majina.
Kama wale unavyoona watu wakuu.
Hapana, tutachelewa.
Wewe ni tuzo za Kinyamwezi mbele huko.
Hizo ni unyamwesini huko, tumechelewa sana.
Sasa unaamua tu bwana majuto best man of the year.
Best hapana.
Ila mimi naona ni kwa sababu tunaanza, kila kitu kitakaa sawa.
Mimi nimegoma. Bwana, hii timu nzima ni unakaa nayo nyumbani sehemu moja au kila mtu ana maisha zake?
Msimu wa pili kitakaa sawa vizuri. Yes. Ya hapa ambaye yeye ana vipengele vyake amepanga ni huyu bwana, ila mara nyingi tuko wote.
Kila mtu anakaa nyumbani kwake. Huyu hapa.
Yes, mara nyingi tuko wote. Yeye anafanya singeli way back sana, Buza iko mabegani kwake kuhusu kwenye singeli, ila tulibakia wote tuko mjengo mmoja.
Of course. Kuna sehemu nimepita leo nikakuta wameandaa show, unajua yale matambara yale.
Yes.
Fulani MC fulani fulani atakuwepo na MC. Nikasema hawa wana wasanii wao ujue huko.
Kabisa.
Yaani huyu ni msanii mkubwa kabisa, amewekewa hadi bana.
Kabisa, vibaya mno, vibaya mno.
Idi Mosi atakuwepo fulani.
Na watu wanaamsha nao.
Bwana tuanze hapa, jitambulishe watu wa jirani huko studio time hapa.
Yes.
Bwana, naitwa Musa, lakini kwa majina ya kutafutia ugali naitwa Uncle Musa.
Uncle Musa in the building hapo.
Mimi naitwa Beni, kwa majina ya kutafutia ugali naitwa Ben Kiko au Ben Siko.
Alright. Oh, nyewe wote hamwezi kuwa mnatafuta ugali bwana. Wengine sisi tunatafuta nyama.
Wengine wanatafuta tawari.
Mimi naitwa Kelvin Ayubu, jina la sanaa ni Kevo Joka.
Yes. Alright.
Bwana, mimi naitwa Hassan Yusuf, kwa majina ya sanaa naenda kama Tito Touches, ni family member wa team Babu Kaju na ndio maana niko hapa.
True that, true that, true that.
Bwana, mimi naitwa Fadhili Amiri, lakini kwa jina la sanaa natumia Fami, ni msanii wa Bongo Flava. Yeah.
Kwa wewe unaenda kama Chino wa comedy.
Kwa nini?
Unajua Chino ana watoto wengi sana, vijana wengi sana kwake pale.
Gang fulani hivi.
Unaweza ukamtafuta Chino mpaka ukachoka. Afu wote kimo kimoja.
Ndio.
Sio wewe, sio wewe, sio wewe. Chino yuko wapi? Sio wewe. Yeah, how many una wasanii wangapi ambao uko nao na kwenye timu yako, Babu Kaju and all that?
Yes, hapa amekosekana mmoja tu. Ya, hapa amekosekana Mike. Ya, ila kuna wanawake wengine wanatusupport akiwepo Fina. Ya, yani wanawake ni new permanent ambao tuseme tuko nao kabisa kabisa ni Zama, na sasa hivi kidogo Fina anatusupport support, ila hii timu nzima ndo tuko hivi.
No, mpango.
Ya
Unaongeza mwingine?
wanawake.
Eh.
Tunafanya na wanawake wengi, ila ambao sisi wa kwetu ambao unaweza kumpigia muda wote saa yote, Zama tuko naye na huyo Fina basi.
Nizama. Okay.
Yeah.
Safi. Wewe na Shafii, nani alimtoa mwenzie?
Yes.
Tutoe huu msongamano hapa. Shafii anasema yeye ndo alikutoa wewe kupeleka duniani.
Yes. Yeah.
Let's clear this wind right now.
Okay, hii iko hivi. Mimi nimeanza kufanya comedy, mimi ndo msanii wa kwanza kufanya comedy kabla ya hawa vijana wote. Mi baba yao.
Ala, safi sana.
Sijui unaelewa.
Nice.
Hata Shafii alikuwa anaigiza content zangu akiwa Mwanza kabla hajafika Dar es Salaam. Ila Shafii amepata bahati kubwa ya kunitafuta mimi kipindi ambacho siko mainstream.
Oh yeah.
Yaani mimi niko nafanya mamovie, sifanyi tena clip. Tuko zetu Kitunda na ndugu zangu hawa. Yeye ndo akaja Kitunda kutoka zake Bunju. Tukaanza kufanya maklipu, zile klipu zikabasti. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaamini mimi ni upcoming, sio mbaya kwa sababu wameanza kuniona na Shafii na wameanza kutumia simu hivi karibuni. Ila watu wanaoifahamu Serious Funny au walioanza kutumia simu toka 2015 huko wanajua Nanga ni mtu gani. Kwa hiyo lazima tukubaliane nao.
Kabisa.
Wanaosema nimeletwa na Shafii ndio kipindi ambacho wameanza kuniona, lakini wanaonijua wananijua.
Sawa, wameanza kuona, yes.
Yeah.
True that.
Bwana sisi soja tunashirikisha na watu pia uzuri wa show yetu hapa.
Let's go, let's go, let's go.
Kuna mtu kwenye YouTube, acha unajua yule dada aliyosema Black Mamba watu wanamshambulia sana huko. Ngoja niisome hii kwa sababu kwa muda wetu huu kuna mtu kauliza hivi Nanga imetokana na nini? Mkereketo wa Harmonize anajiita hivyo YouTube hapa East Africa TV. Nanga imetokana na nini?
Nanga ni kipindi ambacho tunatafuta majina.
Okay.
Mimi nilikuwa najiita Victaza, nikaja nikajiita Bigi, ni jina ambalo hata Kitale alipendi, sijui unaelewa.
La Bigi.
Hilo la Bigi, anasema Bigi wako wengi. Kwa kwenye kutafuta jina kuna mtu anaitwa Ndalu Moko akasema kwa nini usiwe Nanga?
Ai bwana Ndalumoko mwanangu mmoja wewe.
Sasa sasa nikiangalia Nanga mzee nimjua mimi wa Kigogo, mzee fulani Mkuda alikuwa na kosta yake moja hiyo woshi. Sijui unaelewa? Yaani kama hayupo huwezi ukaiosha, lazima awepo aone unavoosha. Na akiona hata mchubuko jua kulipi. Yaani mzee fulani ananongwa kweli kweli. Nikasema basi ngoja nipite na tabia za yule mzee. Kwa mimi kuna mzee tu Kigogo yupo, nimepita na tabia zake.
Na kwa nini Babu Kaju?
Ya Babu Kaju kwa sababu ya kufanya vitu vingi. Yani ile vitu vingi kwamba naweza kusimama vyovyote unavyotaka, nikifanya serious naweza, ukitaka tuje kwenye comedy kujichetua inawezekana, ingawa tupendi. Kwa chochote unachotaka kwenye sanaa tunaweza tukafanya.
Komedi zako nyingi, clip zako nyingi ni kuingilia maisha ya watu. Ndo maudhui ambayo tunayaona.
Ndio.
Ni wewe pia hivyo hivyo mtaani unaingilia sana mambo ya watu. Yaani haiwezi kukupita kitu. Ukasema hili ngoja lilipite.
Mi mtaani siko hivyo.
Unajua ukiwa unaicheza character vizuri, ina maana unaovaa uhusika ambao wewe pia unao.
Mi so kwanza sisi tunavyoishi hatuko hivyo yani. Sisi ni watu fulani ambao yani kama tuna kijiji chetu. Tuko ndani, tukitoka tumetoka kama hivi. Au labda hawa wameenda kupiga matangazo, wameenda kwenye show, basi hatuna hiyo kusema labda tunakaga na washikaji sio nini, hapana.
Oh yeah.
Tuko hivyo.
Sema bwana Ramadhani mwaka huu bwana watu wa comedy sio kama mmekula makwenu. Watu wa comedy bwana amkatai mialiko.
Simu zinakuwa nyingi. Bwana wewe. Hapa nyewe umetoka Kigamboni.
Hawakatai sasa hivi. Oya, kila jukwaa wanapanda.
Eh bwana unaona kila sehemu kufuturu watu wa comedy wapo.
Mpaka kuna muda unauliza, huyu kachukua hela pale huyu? Au basi tu anakaa pale. Hatari sana. Sema inapendeza, industry imezidi kuwa kubwa kama ninavyokuambia.
Ndipo.
Kwa wale ambao hawajui, mimi nikikosaga movie za kuangaliaga naingiaga YouTube. Naangaliaga sana clip zenu, zile videos na nini. Nasema like okay, this is really good. Na nikiangalia pia numbers za YouTube, Nzuri, comments ni za kutosha.
Sana.
Ina maana kuna watu ambao wanakaa wana waste time yao, wana spend time yao vizuri kuweza kuenjoy kile ambacho mnakifanya.
Yeah. Kweli. Yes.
Ukiachana na kusema tupeleke TV au nini, ba mjini YouTube.
Sana, alafu unakuta wanaweka katika channel tofauti za wote pamoja, lakini kuna sijui labda
Numbers.
Hapa wote unavyowaona wote, kila mtu ana channel yake. Yeye ana channel yake, yeye ana channel yake, yeye ana channel yake.
Safi sana.
naona mle majina tofauti tofauti.
Na umama amefungua channel yake nayo ipo.
Tatisha. Anakimbia.
Unaelewa?
Yaani DM na comments na
Inaitwaje? Inaitwaje channel yake?
Zama wangu.
email.
Zama wangu.
Yaani nakwambia sasa hivi bwana usikimbie.
Na mimi
Sawa. Bwana Samo na Magoma pia tuoneshe talent pia humu ndani.
Yes, yes.
unajua ukipata nafasi kama hivi unatoa na mashavu pia kwa wana nini nao wanatembea.
Yes. Of course. Sisi ni mambo yetu haya.
Yeah.
Sio nanga umeenda na chukua na washikaji nao waende kama hivyo, tupunguze nongwa uswahilini.
Yeah.
Maana unajua mtaani nongwa zinatokana na watu kukosa viasi.
Sawa.
Lakini viasi vikiwepo mtaani watu hawamaindiani. Wewe vipi? Party master?
Chukua mic ndo anagonga ngoma zako hapo. Bwana, design kama yule ambaye alikuwa juu. Hii ni Friday Night Live ambayo tulikuwa wote hapa kuanzia saa ile tulipoanza saa 3 mpaka time hapa. Sisi tuna sign out, tunasema bye bye.
Oh yeah.
Ni Ijumaa fulani ambayo iko poa sana, nakwambia jishikilie. Zimebaki siku chache.
Jikaze wewe.
Asikudanganye mtu.
Yaani hata kama kweli ulikuwa, hata kama ulikuwa unamhusuru vipi afu ndo kajaa kwenye siku mbili hizi akaza.
Jumapili, Jumatatu mambo. Na pia tukishasherehekea sikukuu, relax. Relax.
Usije na pupa.
Usisubiri, siku na nikamfungulia mtu fulani.
Bwana, taratibu taratibu, jikaze mtoto mdogo.
Taratibu. Oya, tukutane tena Ijumaa ijayo. Mimi naitwa Tibu 360, nilikuwa na Bill Sepenga, nilikuwa na DJ Sama. Big up sana kwake Sodox 69.
Kutoka Msani General Tire.
Anapatikana Msani General Tire mkabala na General Tire pale.
Oh yeah.
Fika pendeza, msimu wa sikukuu, chukua viwalo vyako, shine, look good. Alafu twende kazi.
Kodi zinaongea.
Sisi tunasema bye bye, twenzetu mwanangu, wape burudani.